Moto kama kala mbwanda, na kama kawaida unavyojua hapa ndani nipo kwenye burudani, that's why umeweza kusikiza hits kadhaa kutoka kwa Mr Seed, yani Mr Mbegu. Yeah. Na pia tuko na umepanic bro.
Stubborn. Amepanic kweli.
Anyway, Muzade ndivyo wananiita kutoka pande za Uganda. Niko na Queen.
Kadot Selly Amutabi.
Yani ni moto I say.
Amepanic kweli kweli.
DJ Flash is on the ones and twos, na kama kawaida mtu wangu. Oi, huyu jamaa yani kutoka kitambo amesumbua sana yani.
I know, right?
Mr Seed kama ni Airways alisumbua kuanzia enzi ya Papa Godo.
Yeah, bana. Nikiwa shule ilianza kitambo sana,
I know. Hiyo safari hiyo yani.
Ulianza
miaka 10 by the way.
10 years.
10 years.
10 years. Hata juzi nilikuwa siku nikicelebrate birthday yangu, nilicelebrate hiyo 10 years pia.
Yeah.
Mazee. Huyu jamaa hajui kutengeneza kitu kingine kama sio hit, na ndio maana yuko kwenye mseto, na akishirikiana na msanii yote basi ngoma inakuwa kubwa zaidi.
After hit.
Ndio maana leo amekuja na jamaa fulani ambaye anaweza sema kwamba yeye ndio Afro Benga. Sawa eh? Afro Benga King. Sawa, utaweza kumfahamu Awiko. Atakuwa analiwasha baadaye mtu wangu. Kwa hivyo kwamba kama uko mbali na redio, songea karibu mazee, pump up the volume ili uweze kuenjoy mahojiano na burudani ya muziki mzuri tu wa Afrika Mashariki. Cha msingi, babu. Ngoma yako hiyo ambayo imetoka nimeipenda sana ile kumbe kumbe ni alafu kabla ya hiyo ngoma nyingine, yani ngoma zako zote zilikuwa zinafanya vizuri sana. Ngoma yako ya kumbe kumbe ambayo ulifanya na Bahati, sasa hivi hamko fresh.
Nashukuru.
So ukiwa show unapiga hiyo show ngoma ama huwaga uiperform?
Lazima ni perform. Wimbo ni yangu bro.
Do you know nilikuwa na observe kuweza kuona reaction yake?
Lakini part zake lakini una
And it was just fine.
part zake lakini unachinjia.
Hapana, wimbo kama ilikuwa poa ni nzuri. Wimbo uzuri wao wimbo ili hit kila part. So unapata hata part yake watu wanaimba, yangu watu wanaimba, so na hata before aingie hiyo wimbo nilikuwa nimeifanya peke yangu exact thing, so haina difference.
Yes. Kwa hivyo kwani unamaanisha kwamba yani hakuleta vikorombwezo vyote vya ziada?
Tivizi amegeuza story.
Nasema unaona before to record hiyo wimbo nilikuwa nishai record yote. Unaelewa?
Na kusoma.
So yeye alikuja tu akaekelea vitu zenye zilikuwa.
Hawa vibindo.
Nimekuwa poa? Manze, long time man. Last year
Baba.
Tumekumiss.
man.
Alafu acha nisilalamike.
Baba, Happy New Year. Happy New Year.
Nikisema nilalamike lakini hiyo tutalalamika chini ya maji. Kadot sema na Mr.
Happy New Year, Sid.
Seed.
Happy New Year, Sid.
Happy New Year.
Si tunaongeanga. At least we talk.
Okay. You guys talk but off air. Familia vipi?
Familia iko poa?
Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na msichana, yani mke wako mzuri sana, ambaye pia yani upendo wake pia unadhihirika na anaonesha.
Nashukuru man.
Na mwenyewe umejitahidi sana.
Take him back to visit. Last year when he was here,
Kulikuwa na issue eh?
kukawa na issue sana ukali kweli. By the way, watu wengi walijua kuwa ndoa yako na by the way
Imeisha?
Imeisha.
imeisha. Imeisha kabisa kabisa kabisa.
Tell us about it.
Ilikuwa by the way tulikuwa kwa hiyo, tulikuwa hapo katikati yenye ilikuwa ni kama inaenda kuvunjika kabisa juu ya tu ma stories za watu, unaelewa? But at the end of the day inaitwa, Waswahili wanasemanga ile mti wenye
Wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
exactly, unaget? Ingekuwa tu mimi ni jamaa tu fulani nakaanga tu, watu wangekuwa wanashughulika na mimi, unaelewa? So kuna kitu nilikuwa nafanya ina impact watu in a positive way, so ndio watu wakaona wameni.
Okay, kwa ufupi nini ambayo ilipelekea mkavurugana na mpenzi wako?
Ilikuwa issue scandal, sijui ilisemekana sijui msichana alikuja kwangu akafanya sijui nini, kwa mambo mingi tu yani.
Acha kusema mambo ya akafanya nini, alifanya nini?
Eti ilitoka na mapenzi.
Unajua wenye walisema, hao wenye walisema ndio wanajua kitu walifanya, unaelewa? But at the end of the day hii ndio kitu sikusema, sikuwahi come out nikasema msichana mwenyewe alinitafuta. Huyo mwenye alikuwa na nini, alinitafuta yeye mwenyewe.
Anadaiwa.
Akasema?
Akakuja akaniambia yeye niliambiwa nifanye hivi. Nilikuwa na hizo evidence zote. Kuna simu yangu fulani, hiyo simu yenye unapiga piga iko na maisha. Nikiifungua sasa iko na a lot of evidence. So nikaona nikiweka pale nje tutaanza tunavutana, tunafanya hivi, tunafanya hivi.
So the thing was ni kwamba alitumwa na nani?
Wewe.
Alitumwa na wenye alitumwa kwa nao, mimi
Obviously
Nani?
sijui.
ashakwambia ni nani, nani?
Yeah, sitaki.
Nani alimtuma?
Hiyo ni mambo ya last year bana.
Lakini alitumwa msanii mwenzako ama alitumwa tu na akatumwa aje akuchafulie?
Wasanii tu. Unaona? Akaambiwa fanya hivi, akaniambia hata alipewa hela 10,000. So sasa nikaona nikaambia wale timu yangu, nikamwambia niaje ndio hii kitu iko.
Okay.
Hata niko the funny thing niko na voice record ya huyu msichana
Ya nini?
Yeye mwenyewe.
akiniambia hizo aki nini hizo vitu zote. So nikakaa chini
So aliyemtuma ulimconfront?
azi.
Why?
Si mtu mmoja, ni watu kadhaa.
Niliacha, wacha nikwambie Tuva, kwa career yangu yote nimekuwa na a lot of stories.
Aha.
But hiyo ndio one of the stories actually. Hiyo ndio story ilini hurt sana. Sana sana sana. Wiki mzima nakumbuka nilizima Instagram, nilikuwa nalia, yani sikuwa na imagine mtu anaweza kuja aniekelee sijui ati nililazimisha msichana kulala na yeye na nini. Ilikuwa inaniuma sana.
Okay.
Na nikaachia Mungu.
Very sad.
Yeah, nilikuwa naomba sana, nikaambia God sitaki kufanya kitu yoyote. Nilikuwa naongea na pastor wangu akaniambia wewe fanya hivi, wewe si unajua uko right. Kwa maombi na hiyo story ni
Okay, so naomba for the records, eh? Haukuwa na anything na huyo dem, lakini mlikuwa mnajuana.
Zizi. Hata sikuwa namjua.
Oh, kwa hiyo si mtu ambaye mnajuana?
Sikuwa namjua.
So it was a total creation ya stories.
Yeye mwenyewe alikuja akanitafuta kwa show. Kwanza unajua alinitafuta lini? Before your story. Like ilikuwa on a Sunday. So Monday nakumbuka hiyo blog Mpasho walipost. So hiyo Sunday tulikuwa concert mahali hapa nini? Hapa Waiyaki Way. Shule inaitwa Steph Joy.
Ndio akaja.
Rafiki yake akakuja akaniambia kuna msichana anataka kuongelesha hapa na anaogopa. Nikamuuliza nani? So si nikaenda nikaongea. Sasa akaanza kuniexplain akaniambia niliambiwa nifanye hivi na sasa hii ni too late. Juu after Mpasho alikuwa ameshanipigia mimi nika assume. Nakumbuka nilikuwa hapo na Size 8 na DJ Mo. Nikamwambia ni aje? Manze kuna hii na hii na hii. Mnaona tuiandolaje? Juu sasa huyu amekuja akaconfess akaniambia hivi ndiye aliambiwa na ameanza kufanya kuregret.
Lakini kama kitu hujafanya na umeambiwa umefanya, mbona usimfuate yule aliyemtuma umchukulie hatua?
Unaona? Sasa hiyo ndio kitu walikuwa wanataka. Umeelewa?
Mbona hukumfuata umuhusika uende ukamchukulia hatua, either kisheria, one, kisheria, pili, ama ubonge naye man to man?
Ndio sasa nakwambia,
Like why would you do that?
ndio nasema hiyo ndio kitu walikuwa wanataka, hiyo tuanze kuvutana.
Ama?
Unaelewa Tuva?
Iwe kiki
Yaani ikuwe naongea, naongea, naongea.
Okay.
Sasa nikasema hakuna haja, lakini ilini hurt sana.
Kwa hivyo hujadili na huyu jamaa.
Sana. Niliachana nayo.
Mke wako alikuja akakuelewa?
Sasa nilikuja, unajua saa hiyo time pressure ilikuwa imenini, and then sasa ilikuwa imepata kama hayuko home, alikuwa ameenda kutembelea wazazi. So hizi stories zote zikihappen, hakuwa kwa nyumba yetu,
Swali.
kwa wazazi kwao.
alikuwa kwao. Unaelewa? So ni masimu anapiga, anatuma text, anafanya nini, anafanya nini. Nilihave ku gather each hizo evidence zote. Nikakuja nikamwekea chini, nikamwambia sikia, ndio hii, ndio hii text, ndio hii nini, ndio hii nini. Huyo msichana mpaka hata I think ilikuwa hii mwaka ikianza, akiniambia oh maisha yake sijui imekuwa ikifanya nini. Juu unajua mimi kuna ile point naye sitadanganya. Hizo siku nilikuwa bitter sana, so nilikuwa naomba ile maombi. Unaelewa? Hata
Kama
So siri uliamua kunyamaza.
Bible yenyewe inasema Mungu a strike your enemies. Kuna pali Bible inasema hivyo. So nilikuwa nafanya hivyo. Mtu yote mwenye anajaribu kunifight na anajua niko God asiyeona peace. Ukweli ni ati nilikuwa naomba hivyo. Unaelewa?
Ukaamua utakwenda vita vya mitandaoni.
Sio hata nilizima Instagram.
Yeah, you disappeared for a while.
Nikatoka for like a month. Nikatoka nikaachana nayo. Unaelewa? Unajua mbona nilifanya hivyo Tuva, eh? Mimi ni mzazi. Niko na a young family ndio inaanza, sawa? Mtoto wangu ana grow. Na mtoto wangu pia ameingia kwa ye mwenyewe, saa hii ni brand ambassador wa kampuni kadhaa. Unaelewa? So mtoto ata grow. Kuna vitu ataona kwa nini kwa mtandao kuhusu baba yake, sijui
Mitandao.
Yeah, the internet doesn't forget.
kuna familia fulani itapigana sijui na nani, sijui na nani. Hizo ndio vitu nilikuwa na avoid. So mi nafanya hizi vitu zote, mimi kunyamaza kwangu si ati nakuanga mjinga. Unaelewa? Nafanya hivi vitu zote juu ya familia yangu. Juu apart from mimi kuniattack, kuna mamangu, kuna familia ya mke wangu, kuna wazazi wake, kuna masista, kuna a lot of people wenye wanakuwa affected mwenye si mimi. Unaelewa?
Yeah, that's very true. It is sad mazee, pole sana kwa hiyo, hiyo ni changamoto kubwa sana. Ama vipi Kadoti?
Haina noma.
Yaani mtu anapoingia kwenye ndoa yako ataki kuivunja mazee, na ni ndoa changa.
Kubwa sana. True.
It
Haina noma.
It's not something, yeah.
is very sad. But I'm glad. So you guys sasa mko poa kabisa?
Na bibi?
Yeah.
Tuko sawa yani.
Okay. Kuna tofauti ya bibi mke. Mke ni ndoa,
Ama ni ile tu ya come we stay, tuendelee nayo hivyo hivyo.
Hapana, si last year after hiyo sasa ilinipea nguvu, nikaenda nikalipa mahari pale.
ukafanyaje?
Sasa unaona walikuwa wameona imeisha.
Oh, so ushalipa mahari.
Nikaenda nikalipa mahari pale official, nilishwa mbuzi 99.
Ulipeleka ng'ombe wangapi? Mahari ya Eh?
Ah, uongo, si uongo.
Haki ya haki.
Umelishwa mbuzi?
99 niliitishwa.
Mbuzi moja wa 3000. Hebu ngoja.
Si 3.
Na umepeana ngapi sasa hii?
Inakuanga how much?
Kwa kama
Okay, sasa umepeana ngapi so far?
napeana kama 30.
Ah, mbuzi moja ni how much?
30.
Sid.
6,000.
Ah.
50.
I say. So hiyo ndio mahari ambayo uliitishwa na umeshatoa. Kilichosalia?
Lakini unajua mahari ni nini? Mahari ni lifetime. Ile ukipata
Inabeba,
Naelewa.
ile important ni ile ya kwanza,
ya.
Ya kwanza.
ile yenye utajicommit, unaelewa?
Washakubali kuwa wewe ni wao.
So from hapo ni pole pole tu ikiendelea.
Hongera, hongera.
Hongera. So tutarajie nini baada ya kulipa mahari?
Tulikuwa tufanye white wedding hii mwaka. Lakini sasa hii COVID imeharibu kila mtu dunia mzima.
Ah.
So tukaweka vitu zingine on hold.
Okay.
Okay.
But next year vitu zikienda poa sawa.
So mnaishi pamoja nyumba moja kama mke na mume. Okay.
Mali shalipo.
Si ni mali yangu sasa.
Mshatoa mahari.
Mali safi.
Tunangoja tu ile tu kisheria, yani kabisa kikanisa kwamba huyu sasa tunamkabidhi kama do you say I do?
Lakini unajua Biblia haijaongelea ya hiyo ya kanisa.
Sawa, tunakuelewa.
Sasa ile official ni ile ya Bible ile tumesha.
Ukishamweka
Hii ingine sasa ni kwa raha zenu.
mmeshafanya.
Traditionalism, yeah, inakubalika
Hii ya wazungu walileta hii.
Mungu akubariki na abariki ndoa yako. Kwa kweli
kabisa.
Amen.
Hongereni by the way.
Amen.
naiombea sana.
Amen.
Hongereni. Mmetoka mbali and I believe mtakwenda mbali kwa neema zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Anyway, ukitafakari hayo bado.